Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameikosoa serikali kwa mpango wake wa kuwalipisha Wakenya shilingi 300 ili waweze kupata kitambulisho. Raila akisema kuwa kitambulisho ni haki ya kila Mkenya, akiahidi kuwa wanaazimio watapinga mpango huo kikamilifu.
Mambo ya ID tutapigana nao hapo. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Maana hiyo ndio inaonyesha wewe ni Mkenya. Sasa mtu anataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya, na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya, eh? Hawa watu wameshindwa. Mambo ya kitambulisho tutasema ni lazima kila Mkenya apewe kitambulisho, hata kama yeye hana pesa. Ni kama kuoa bibi, unaambiwa sasa wewe ili wewe bibi mpaka utoe shilingi 50,000.
Akizungumza katika kikao na viongozi wa dini eneo la Westlands, kinara huyo aliwasihi viongozi kusaza kampeni za uchaguzi wa mwaka 2027 na badala yake kuwahudumia wakazi ipasavyo.
Mwingine ni mjumbe, hata hajaongea katika bunge, jina yake haiko kwa Hansard, anasema nataka kuwa gavana, nataka kuwa gavana. Wewe hujafanya kazi kama mjumbe ionekane kama wewe unaweza, unaanza kung'ang'ania mambo ya ugavana kwa sababu gani? Mwingine amechaguliwa kama senator, hafanyi chochote, anaenda kule Ikulu, ati mimi nataka kufanya na serikali ya Kenya Kwanza nani, kwa sababu nasema mimi nataka kuwa gavana. Hujafanya kazi kama senator. Sasa tunasema tukifanya namna hiyo tutaweka nchi katika hali ya kampeni miaka 5. Hakuna chochote kitaweza kufanyika mpaka mambo ipoe kwanza. Tuache mambo ya kuanza kampeni mapema.
Katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, hata hivyo, alisema kuwa wabunge walioenda kinyume na matakwa ya chama kuwa hawatapata vyeti vya kupeperusha chama hicho katika uchaguzi ujao.
Na ndio maana ilinivunja moyo kuona kwamba kuna viongozi wengine wakati wa campaign walikuwa wanapigana sana hapa mbele, wanataka kukaa mbele, wanataka baba washike mkono. Saa ile wameingia bunge wanamea pembe, hati sasa wamekuwa wakubwa sana, wanashinda huyu mzee ambaye aliwatafutia kura. Mimi kama katibu nimesema, kwa sababu najua baba ako na roho mzuri atakusamea, lakini mimi ni tofauti kidogo. Mimi nikiwa bado katibu mkuu wa chama nitakukumbusha ya kwamba wakati ambapo chama kilihitaji usimame na wananchi wa Kenya, wewe ulikataa kusimama na wananchi.
Aidha, viongozi wa ODM wakisema kuwa suala la gharama ya maisha linapaswa kuangaziwa.
Even those who did not vote for him, now they are crying for him. Wanataka azungumuze.
Hey, sasa wale watu ambao waliingiza hii serikali kwa mamlaka wawache kusumbua wengine wakisema ati tupige kelele. Tupige kelele itatusaidia na nini? Wakati ya kupiga kura ndio the most important time. Mchague viongozi ambao wana maadili, ambao wanaweza kuweka maslahi ya wananchi mbele.